Sana, karibu sana katika mafunzo haya. Naitwa David Isaac, ya channel yangu naitwa David Channel TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nataka nikupe darasa kidogo namna gani ya kujifunza kurekodi kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye ni beginner unayeweza kujifunza kurekodi kutumia Cubase 5, ni Cubase nyepesi sana, na unatakiwa tu cha kufanya hapo akili yako iwe nyepesi kabisa. Ya Cubase 5 isikupe mawazo, isikuchanganye kwa nini wengine wanarekodi mimi nashindwa. Ni kitu rahisi sana. Ya unapofungua Cubase yako hii hapa Cubase 5, unapoifungua namna hiyo itafunguka. Yes, inafunguka hapo Cubase 5. Ikishafunguka hapo, cha kufanya wewe usidili na mambo mengine yote. Kuna kitu ambacho kimeandikwa more hicho. Ukisha kifungua hichi kitu utaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hii sita ndo utaibinya, itakufungulia uwanja. Kama kamera sogeza kidogo. Ikisha kufungulia uwanja namna hiyo, utashuka hapa chini imeandikwa empty. Hii empty utaibinya mara mbili, uwanja wako utafunguka namna hiyo. Ukishafunguka namna hiyo, kitu cha kwanza kama ni Cubase yako ni mpya, cha kwanza unatakiwa uangalie, je, mic yangu inafanya kazi au sound card yangu inafanya kazi. Utakuja kitu ambacho kimeandikwa device connection hapa juu. Hiyo device connection utabinya hapo, utashuka chini imekuandikia device setup. Ukishabinya hivyo utakuja kwenye VST audio hapo. VST audio kwa chini yake hapa utaona sound card yako. Sound card yangu mimi ni ya Behringer, hapo imeandikwa UMC. Ina maana kwenye VST hapa hivi utabinya hapa juu kwa imeandika UMC ASIO. Ukishabinya hapo hivi utaona sound card yako imesoma hapa hivi. Ukishamaliza hapo utaicancel hiyo kitu yako, utakuja tena pale pale kwenye device connection hapo unabinya. Ukishabinya hapo utakuja kwenye VST connection. Ukishabinya hapo sasa, hapa ndipo kwenye mic na sehemu ya kutolea mziki, sehemu ya kutolea mziki ya namna hiyo. Kuna input. Input ina maana ni kuingiza, ina maana utaangalia hapo, utaona mic yako itakuandikia no signal no connection, yani ina maana ikikuletea hivyo utabinya mstari wa kwanza, utabinya namba 1 ingiza, namba 2 utabinya. Ina maana hapo unaruhusu mziki mic yako ifanye kazi, iingize signal. Utakuja kwenye out ambao ndo sauti inatakiwa itoke kwenye speaker zako. Itoke kwenye speaker zako, kama una monitor aidha kitu chochote kinachotoa sauti, ina maana hii out ndio inayotoa mziki. Ina maana utabinya la penyewe hivyo hivyo, namba 1, namba 1 kwa namba 1, namba 2, namba 2 kwa namba 2. Ukishamaliza hapo unakuwa umeshamaliza kuseti mic yako na mziki wako unatoka. Kitu cha pili cha kuzingatia ya tunakwenda kuadd track ambazo zitakazotufanya sisi ndo tu ili tupate vocal yetu na tupate mziki wetu. Utabinya hapa kwenye uwanja wako mweusi. Ukishabinya namna hiyo, yes, itakuambia add track. Ina maana uta add track yako. Hakikisha track yako namba 1 inakuwa stereo. Samahani kamera yangu inazingua. Una add track ambayo ni stereo. Ukishamaliza kuadd yako track yako stereo, una add tena track ambayo ni mono. Unaangalia hapo, unabinya hapa, unaangalia mono, una click ya hapo. Ukitaka unaweka, unaandika track, kama unataka track hata 5 unazungusha hapa, tunaandika track 5, Unabinya okay. Ukishamaliza kubinya okay, unarudi tena pale pale, unabinya kitu kimeandikwa group, unatafuta group lako hili hapa. Hakikisha group lako linakuwa stereo, unaliclick yes, namna hiyo. Ukishamaliza hapo, unachukua mziki wako ambao ndo beat lako. Ya, mimi nitachukua beat, chukue kama beat la hapa, nitalichukua hapa, nitaliingiza hapa, nitalisogeza kwenye track namba 1 ambayo ni stereo, naiweka hapo beat yangu. Hebu tusikize inavyo sound. Yes, namna hiyo. Ikisha sound namna hivyo, aha, kitu kinachofuata sasa hapo, track yako namba 1, umeona kuna upande huu hapa, huu umeandikwa stereo. Ina maana hii track yako bado haijaingia kwenye group. Ina maana ukibinya hivi inakushukisha chini mpaka hapa chini imekuandikia group, ina maana unaingiza ndani ya group. Track zako zote zitakuwa ziingie ndani ya group, unaziingiza namna hii, unaziingiza namna hii, unaziingiza namna hii ndani ya group. Ina maana hapo inakupa urahisi sana, hata kama unafanya mixing yako, vocal yako inakuwa ndani ya group namna hiyo. Usikose sehemu ya pili inayofuata.